16:27 and 28. Judges 16:27 and 28. Brandon, nisomee hiyo nini?
Judges 16 from verse number
27.
Okay, nitasoma.
27, 28, 29.
Basi nyumba ile ilikuwa imejaa watu waume kwa wake, na wakuu wote wa Filisti walikuwamo humo, na juu ya dari palikuwa na watu 3,000 waume kwa wake waliokuwa wakitazama wakati Samsoni alipocheza. 28. Samsoni akamwita Bwana akasema, E Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba ukanitie nguvu, na kuomba mara hii tu, E Mungu, ili nipate kujipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili.
Amen. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante kwa sababu ya neno hii mchana huu wa leo. Naomba kusudi ya neno hili ndani ya maisha yetu ikaweze kutimilika kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu ya neno hili linaenda kuturegesha na tunaenda kuondoka mahali tumefungiwa kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu ya hii neno lako umeahidi haliwezi kurudia bure mpaka kusudi lake uliloliandika ikaweze kutimilika. And we are here to receive to the glory and the honor of your holy name. In Jesus' name we pray and believe. Sema amen. Nataka uniangalie madakika kidogo sana. Sema amen. Sema Samsoni.
Samson.
Sema Samson.
Samson.
Sema Delila.
Belia.
Sio Delila, Delila.
Belila.
Delila. Sema Delila.
Belila.
Samson. Sema Samson tena.
Samson.
Sasa Samson, toa hiyo jina ya Samson, weka jina yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya Delila wacha ikae hivyo kwa sababu lazima tumwekee rubber stamp.
Amen.
Lakini ya Samson toa.
Amen.
Amen. So Bible inasema kulikuwa na mtu anaitwa Samson. Wengi mmesoma Biblia, kuna mtu anaitwa Samson.
Amen.
Samson katika Biblia, nipe base hii. Samson katika Biblia alipozaliwa akiwa mtoto mdogo, maandiko inasema ahadi ya Mungu, Samson alikuwa na assignment. Nimewambia hapo siku nyingine mambo ya Samson. Alikuwa na assignment ya kupiga watu ambao wanainuka kinyume na watu wa Mungu physically. Ambia jirani yako physically. Na Mungu alikuwa ameweka siri ndani ya Samsoni ya kwamba nywele ya Samsoni ama kichwa cha Samsoni kisiwahi pelekwa mashini ya kinyozi, wembe wala makasi. Sema amen. Sasa Samsoni, maandiko inasema Samson alikuwa na tabia fulani, alikuwa na hulka fulani, ikachangia akajiingiza kwenye mtego. Sema amen. Akajiingiza kwenye mtego. Samson alikuwa na roho ya umalaya. Sema amen. Samson alikuwa na roho ya umalaya. In the book of Judges chapter number 16, ukisoma hapo mbele, Biblia inasema Samson alikuwa na roho ya umalaya. Mara nyingine Samson alitengeneza maadui wakawa wengi, na Bible inasema hawa maadui wakashindwa wenye watamnasa Samsoni. Kwa hivyo Samson alikuwa na katabia ka umalaya umalaya, na Biblia inasema kale katabia ka umalaya umalaya kalifanya Samsoni akanaswa. Sema kunaswa. Unajua mahali nimeanzia hapo watu wanataka hiyo injili, wanataka niruke.
Amen.
Wanataka nifanye nini?
Ruke.
Niruke. Samson alikuwa na hulka ama character ambayo ili attract adui zake kumpata haraka. Sema amen.
Amen.
Acha Nikusomee kitu hapo. Nikusomee kitu hapo. Nisomee 16:16. Hapo tu 16:16. Nataka usikie. Unajua kuna wapendwa wa ndugu wanarukanga the contents of the chapter.
Okay, I will read in English. And it came to pass when they pressed him daily with her words and urged him, so that his soul was vexed into death.
Aha.
Ikawa kwa vile ilivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhikika hata kufa.
Amen.
Amen.
Huyo ni Delila. Sema Delila.
Delila.
Kuna kitu nataka kuwasomea. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Soma verse number 1, 16 verse number 1, number 2, number 3.
Okay, nitaanza.
Aha.
Samsoni akaenda Gaza,
Samsoni akaenda Gaza.
akaona huko mwanamke kahaba,
Akaona huko mwanamke kahaba.
akaingia kwake.
Akaingia kwake.
Watu wa Gaza wakaambiwa
Watu wakaambiwa Samsoni ameingia kwa nyumba ya kahaba.
ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku.
Lakini ya kwamba Samsoni ameingia katika nyumba ya kahaba.
Wakamzingira,
Wakamzingira usiku huo huo.
wakamvizia usiku kucha
Wakamvizia usiku kucha kwenye lango la mji.
kwenye lango la mji, wakanyamaza kimya usiku kucha,
Wakanyamaza kimya usiku kucha, wakisema,
wakisema, na tungoje mpaka mapambazuko,
wakaongojea ifike asubuhi saa 11, atakapokuwa anatoka kwa nyumba ya kahaba tumuue Samsoni.
ndipo tutamuua. Basi Samsoni akalala hata usiku wa manane,
Samsoni akalala mpaka usiku wa manane,
akaondoka katikati ya usiku,
yaani hakufikisha asubuhi.
akaishika milango ya lango la mji
Wakimngojea saa 11 ya asubuhi,
na mimo yake miwili
akatoka saa 8 ya usiku.
akang'oa pamoja na komeo lake.
Amen. Wachia hapo.
Amen.
Achia hapo. Unasikia?
Amen.
Samsoni, Biblia inasema in the book of Judges chapter number 16 verses number 1 to number 4, the Bible says this guy entered in the house of a harlot woman.
Amen.
Na maadui wake wakamspot akiingia kwenye hiyo nyumba ya kahaba. Sema amen.
Amen.
Fanya hivi mkono kama unanielewa. Wakaingia kwa nyumba kahaba.
Ya kahaba. Amen.
Maandiko inasema ya kwamba wakapiga kambi nje ya nyumba, wakasema watamkamata asubuhi
Amen. Amen. Akatoka usiku.
kama kuna pambazuka.
Amen.
Lakini Samsoni na ujanja yake akatoka saa 8 ya usiku.
Akatoka usiku wa manane. Amen.
Verses number 1 chapter number 16 inaongelea kuhusu Samsoni. Introduction ya kwanza, anaonekana kwa nyumba ya kahaba.
Kahaba.
Kumbuka huyu si Delila.
Amen.
Huyu si Delila mahali tumesoma 28.
Delila. Delila.
Huyu alienda tu, akaenda akapiga sherehe na watu walikuwa wamemzingira na akachomoka akaenda. Sema kuenda. Kwa hivyo alifanya nini?
Kuenda.
Alipona.
Amen.
Na akatoka huko na akaenda kabisa. Hao walipomngojea asubuhi hawakuona kitu.
Alienda usiku.
Wakaweka mtego, wakashika nini?
Amen.
Sufuri. Where we have read chapter number 27, verse number 27, the same chapter. Samsoni anatokea tena mtu anaitwa Delila. The second wife. Ama kahaba wangapi?
Wa pili.
Wa pili anaitwa nani?
Delila.
Delila.
Amen.
Huyu wa kwanza si Delila. Huyu wa 28, 27 ndio Delila.
Amen.
Maandiko inasema Delila baada ya mtego ya kwanza kuruka, maandiko inasema ya kwamba Wafilisti walikuwa wanamtafuta venye watamshika, venye watamwangamiza Samsoni.
Amen. Amen.
Mtego wa kwanza Kumtengenezea dawa yake.
Amen.
Kumtengenezea nini?
Dawa yake.
Unajua watu wanakufa kwa sababu ya vitu wanapenda.
Brufen.
Na vitu unapenda kufanya ndio unategewanga nayo mtego.
Amen.
Kile unafanya nini? Ndio unapenda. Wakajua Samson dawa yake.
Kwa motoni.
Dawa yake tumtafutie nani? Kahaba.
Amen.
Maandiko inasema wakaenda wakasema sana na mwanamke mrembo anaitwa Delila. Wakamwambia tutakulipa. Tutafanya nini?
Tutakulipa.
Delila akauliza mtanilipa pesa ngapi? Delila akasema pesa fulani, pesa fulani.
Biashara sasa.
Andiko inasema akaachiliwa Delila akaenda. Samsoni katika huruka huruka zake hapa ndewe akakutana na Delila. Biblia inasema alipompenda namna hii, alipomwona namna hii akafanya nini? Akampenda. Desa akaingia kwenye mtego wa Delila. Akaingia kwenye mtego wa Delila. Sasa mahali tumesoma wanauzana maswali za kipumbavu. Unanipenda? Ndio. Serious? Eh. Akamuuliza, wewe Samsoni, hizi nguvu unapiganga nazo watu unatoanga wapi? Yaani kiini chake ni nini? Kiini chake ni nini?
Ni nini?
Maana Wafilisti walikuwa wanashindwa, Samsoni anawapiga akiwa peke yake. Watu wanakuja milioni 10, Samsoni anawang'oa akiwa peke yake. Watu wanakuja wakiwa wengi. Samsoni kwanza, ile ya kwanza Biblia inasema walikuwa wamezingira, yaani kuna wengine walikuwa wamezingira, akavuka nao kama karatasi.
Amen.
Akashindwa huyu mtu source ya nguvu yake inatoka wapi?
Inatoka wapi?
Wakamtumia Jesusi kwa jina Delila. Nataka kuambia hivi, kitu kinakufunga usiendelee ndani ya maisha yako hakikuangi mbali, mko nayo tu around. Sema amen. Kinachokuzuia usiendelee hakikuangi mbali, kiko tu na wewe karibu, kiko tu na wewe, na ni roho, lakini inatumika na nani? Na watu. So Samsoni wameshikana na Delila. Bible inasema Delila ako kwa mission, naye Samsoni ako kwa mapenzi.
Amen. Kwa biashara.
Akamuuliza Samsoni, nipe siri ya nini? Nguvu zako. Unaona vile tunakemeanga mapepo huku. Mwanzo mwanzo tulikemea mapepo hapa. Anders wakasema hiyo kanisa ni ya shetani. Kuna mashetani mingi sana. Walishatuambia kemea mashetani, sema ndio wana mapepo. Walisema ikatufikia. Sasa uzuri wanatunong'onezea kwa masikio na sisi yaani wanatuambia kwa masikio, wanatunong'onezea kwa masikio na sisi tunatangaza kwa microphone. Samson akamdanganya danganya Delila, akasema nifunge mikono na uite watu. Bible inasema she tried several times kufunga Samsoni mikono na miguu, na anamshtua anasema mahali hao wanakuja. Biblia inasema alipokuwa anaamuka hizo kamba zinakatika zenyewe kwa mikono na miguu.
Amen.
Akakuja akamwambia Samsoni, unanidanganya, niambie ukweli kweli. Biblia inasema she insisted mpaka siku ile alimwambia siri ya nguvu zake. Akamwambia, mama, unajua nini? Nakupenda. Umenisumbua mpaka roho yangu imesononeka. Akamwambia, hii kichwa yangu hajawahi pitwa nini? Wembe wala makasi. Ukininyoa ni hivyo. Biblia inasema she caused the man, akalala na akamnyoa nywele. Bible inasema akaenda akaitana Wafilisti. Alipoenda kuitana Wafilisti, Biblia inasema akijaribu kujinasua.